Mambo vipi mdau wa Zone Yetu Media, mimi naitwa Nasri HDP na kama unavyoona leo nipo katika tawi la Ngome Kongwe hapa Tabata na nipo hapa kwa ajili ya kuonana na katibu na tutapiga story mbalimbali kuhusiana na Simba. Nafikiri umeweza kuona kwamba msimu huu Simba haiko vizuri kama vile ambao mashabiki wengi walivyokuwa wakizani, lakini pia katika hali ya kushangaza Yanga tayari wao wameshajitangaza kwamba wao ni mabingwa na Simba na Azam bado wanagombania nafasi ya pili. Mimi naitwa Nasri HDP na hii ni Zone Yetu. Sasa hivi tunaweza kuiona kwamba Simba haiko sawa. Kwa kweli unaionaje?
Simba haipo sawa, si kweli. Sema kilicho kwenye mpira kuna mambo mengi ambayo yapo. Kuna kipindi cha mpito na kuna kipindi ambacho cha mafanikio. Ukisema Simba haipo sawa ni maneno tu ya mashabiki tu wa mpira tu kwenye kutaniana. Lakini klabu ambayo ndani ya miaka 7 imecheza champion, imecheza mashindano ya kimataifa robo finali 5 za Champion League.
Okay, tuzungumzie msimu huu. Simba na Azam wameonekana kugombania nafasi ya pili, lakini pia tayari Yanga wameshachukua wao kombe. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Kwanza tunawapa pongezi tu kwa kuchukua ubingwa mara tatu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba mpira mwenzako anapopata mafanikio au ushindi lazima umpongeze. Na sisi kama Simba tunajua tumekosea wapi ndani ya misimu mitatu, na imani msimu huu unaokuja tutajipanga vizuri kurudisha makali yetu.
Okay, wewe unadhani kitu gani ambacho kifanyike ili mradi Simba iweze kuwa bora kama ilivyokuwa misimu iliyopita?
Kwanza Simba inahitaji umoja. Klabu ya Simba kitu ambacho kimetuangusha ni ndani ya misimu mitatu hii ni umoja. Wanachama wengi wamegawanyika. Lakini kama tutarudisha umoja, klabu itarudi katika ubora wake. Ni umoja tu ambao Simba kinachotuangusha.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unatamani kumuona dimbani?
Mzamiru Yassin.
Nani?
Mzamiru Yassin.
Kwa nini Mzamiru Yassin?
Mchezaji ambaye anajua wajibu wake, anajituma. Anazunguka uwanja mzima. Ni mchezaji ambaye anajua nini ambapo klabu inahitaji.
Okay, na wa pili?
Mchezaji wa pili? Wa ndani au wa nje?
Awe wa ndani wa nje, lakini yupo Simba. Ni mchezaji yupi ambaye ungetamani pia awepo yani?
Aha. Mchezaji wa ndani kuna kidogo cha Sambi ambaye anaibukia, amekuja dirisha dogo. Na Kibu Dennis naye pia mchezaji ambaye anajituma kwenye klabu. Na Israel Mwenda. Hao ni wachezaji wa ndani ambao wamejituma sana.
Okay.
Wachezaji wa nje Fabrice Ngoma tutamani kuendelea kuwapo naye, Che Malone Fondoh. Hao nafikiri ndio wachezaji wa nje wanaweza wakatufaa. Che Malone Fondoh pamoja na Fabrice Ngoma ni wachezaji pekee wa nje ambao tunaona wanafanya kazi kwa kujitoa.
Watu wengi wanasema kwamba mashabiki wa Simba nyinyi ni wakorofi, hasa pale ambapo timu yenu inafungwa, lakini tofauti na mashabiki wa Yanga. Kwa kweli unalizungumziaje? Ni kweli nyie ni wakorofi?
Mashabiki wa Simba ni wastaarabu shehe, kwa sababu Simba ni timu ambayo mashabiki wake ni waelewa. Kilichofanyika kwa sasa ni kwamba ni propaganda zipo nyingi. Kwamba wenzetu Yanga wameamua kutumia propaganda ili kututoa Simba katika mchezo, lakini si kwamba mashabiki wa Simba wakorofi. Isipokuwa mashabiki wa Simba wengi wameumia na matokeo yaliyotokea ndani ya misimu mitatu. Na mashabiki wengi pia hawajui wakati tunafanya vizuri Yanga hakuwa vizuri. Kipindi hiki ambacho sisi tuna timu nzuri na Yanga nao wanafanya vizuri. Hicho ndio sababu kubwa ambayo mashabiki wengi hawalijui hilo, kwamba wanashindwa kufahamu kwamba Yanga nao wamejipanga. Kwa hiyo na wao wanaamini kwamba Simba ni timu ambayo haiko sawa, lakini si kweli.
Okay, katibu, kwa mechi zilizobaki unamshauri vipi Mgunda atumie kikosi gani ili aweze kupata kile anachokihitaji?
Kitu cha kwanza, Mgunda ni mwalimu ambaye kama mzazi kwa wachezaji. Kwa tunamwamini kwa kila kitu, lakini kikosi ambacho cha kumalizia msimu, golikipa amalize na Ayubu Lakred, namba 2 amalize Israel Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 Kennedy Juma, sentafu Che Malone Fondoh, namba 6 acheze Kanuti, namba 7 acheze Chasambi, namba 8 acheze Fabrice Ngoma, 9 acheze Fredi Michael, namba 10 Mzamiru Yassin, 11 amaliza dogo tu Karabaka.
Wewe unaamini iko ni kikosi bora na ushindi utapatikana Okay, sasa hivi kuna swala la GSM kudhamini timu 5 katika ligi kuu.
kabisa kabisa kabisa, kabisa kabisa.
Kwako wewe unalizungumziaje swala hilo?
Kwangu mimi nasema ndo uuaji wa, yani ukiukwaji wa mpira, kwa Sababu sheria za mpira haziruhusu mdhamini mmoja kudhamini timu tano. Sheria mdhamini mmoja anadhamini timu moja. Mdhamini ambaye anaruhusiwa kudhamini timu zote ni yule ambaye anaingia na shirikisho, ambaye anakuwa mdhamini wa vilabu vyote. Na huyo anaingia na shirikisho la mpira. Lakini sio mdhamini ambaye yupo kwenye klabu anaifadhili klabu fulani, alafu klabu ile ile inacheza na timu hizo tano ambazo anazidhamini. Mwisho wa siku lazima kuna upangaji wa matokeo. Kwa sababu haiwezekani huyo mtu mmoja anavaa haya, si haya, haya, timu tano. Na yeye mwenyewe ukijumlisha unakuwa timu sita, zote zinavaa mdhamini mmoja. Mwisho wa siku lazima utengeneze matokeo kupanga.
Kwa hapo ni vyema mdhamini kama anaweza kadhamini timu moja na wala sio timu tano.
Kwa sababu hiyo inaweza kutokea vurugu. Kwa mfano mpande wa Simba sasa. Muone atasema na mimi nitaweka Mo Extra kwa timu zangu sita. Hapo hakuna vurugu ya mpira. Mo naye aseme au Mo aseme na mimi nitadhamini timu zangu sita. Na mimi naweka tangazo langu la Mo Extra. Hamna mpira tena hapo, itakuwa vurugu. Mwisho wa siku utasikia wengine ndio utaandamana, wewe unaenda si kwa mama si na nini. Inakuwa sio sawa.
Okay.
Mdhamini mmoja, kama unaamua kuingia Simba, uingia Simba. Kama unakuingia Kagera Sugar, ingia Kagera Sugar. Unaamua kuingia Yanga, ingia Yanga. Ndio utaratibu wa mpira uko hivyo. Kuna kama unakumbuka misimu miwili ya nyuma ishatokea vurugu kwamba kulikuwa na kuna mkataba uliingia wa GSM na vilabu vyote.
Na nakumbuka.
Kasoro Simba tu ndo walikataa. Na ule mpango ulikuwa sio Simba, vilabu vingi vilikataa lakini viliogopa. Lakini nyuma pazia wakakubaliana, Simba kabaki na msimamo wao. Mwisho wa siku tunaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga. Simba tukaweka msimamo wetu, tucheze mechi mpaka mabango yale yatolewe uwanjani.
Okay.
Na ndio udhamini ukafia pale.
Zone Yetu, explore more.